Nimezunguka sana, lakini siku ya leo nikaona si vyema tukiifahamu historia ya vita vya Maji Maji. Ndiyo, mtu yeyote anayejua vizuri historia ya Tanzania na akabahatika kufika mjini Songea huko mkoani Ruvuma, asipotembelea makumbusho ya vita vya Maji Maji yaliyopo katika eneo la Mahenge mjini Songea, atakuwa amefanya kosa ambalo anaweza kulijutia katika maisha yake yote. Ambazo ni kivutio kikubwa sana kiutalii na kiutamaduni nchini Tanzania. Sasa mara unapofika katika makumbusho hayo unaongozwa na mtu maalum ambaye anafahamu vizuri. Sasa mara unapofika katika makumbusho hayo katika baraza la makumbusho la Maji Maji anayefahamika kama Mzee Saidi Mteso, ambapo mwenyekiti huyo wa baraza la makumbusho ya mashujaa wa vita vya Maji Maji anasema eneo hilo la makumbusho lina historia tatu ambazo ni historia ya vita vya Maji Maji, historia ya ujio wa Wangoni kutokea Afrika ya Kusini na historia ya uhuru wa Tanganyika. Ambapo ukizungumzia historia ya vita vya Maji Maji, mzee huyo anasema vita hivyo viliweza kulenga kumkomboa Mtanzania kutoka mikononi mwa Wajerumani. Na vita hiyo ilianzia Kilwa na sio Songea, na kwamba hata hivyo, ingawa vita hiyo ilipiganwa katika kanda ya kusini, lakini Songea inazungumzwa zaidi kwa sababu watu wote waliokamatwa walinyongwa na kuzikwa katika makaburi na kuzikwa katika kaburi moja watu 68, na kaburi hilo lipo katika eneo la Mashujaa wilayani Songea mkoani Ruvuma. Maeneo mengine ya kusini, ingawa vita hiyo na kuzikwa katika kaburi moja watu 68, na kaburi hilo lipo katika eneo la Mashujaa wilayani Songea mkoani Ruvuma. Lakini maeneo mengine ya kusini, ingawa vita hivyo vilifanyika, hakuna eneo lolote linaloonyesha, na hata mashujaa wote waliweza kuzikwa Songea. Mzee anasema sisi Songea tumeweka kumbukumbu zote muhimu za historia ya vita vya Maji Maji, ambapo watu wengi. Mzee anasema Songea ndio ilikuwa sehemu ya kwanza ya kupima uwezo wa dawa ya Maji Maji kabla ya kuenda katika maeneo mengine ya kusini, ambako vita hiyo ilianza kupiganwa katika eneo la Kilwa Kivinje huko Utete, ikiongozwa na Mwamba ambaye sote tunamfahamu, Shujaa Kinjekitile Ngwale. Ikiongozwa na Mwamba ambaye sote tunamfahamu, Shujaa Kinjekitile Ngwale. Na wenzake walifanikiwa kuchoma boma la Wajerumani baada ya kwenda huko usiku na sio mchana, wakafanikisha wakatia kibiriti boma la Mjerumani. Dawa hiyo ya Maji Maji iliaminika kuwa inafaa baada ya kujaribiwa katika eneo la Songea na wajumbe wote waliokuwa wanakwenda kuchukua ile dawa. Lakini sasa katika makumbusho hayo ya vita vya Maji Maji kuna kumbukumbu ya silaha nyingi sana ambazo walizitumia mashujaa wa Maji Maji kupigana na mkoloni, ikiwemo mkuki ambao ulipatikana katika nyumba ya chifu wa Songea, Chifu Mbano wa kabila la Wangoni, ambaye alikuwa anatumia mwenyewe katika mapigano hayo. Anasema Wangoni walikuwa wanapigana kwa kutumia mikuki, marungu na vinjenje. Wakati wa koloni walikuwa wanapigana kwa kutumia bunduki, yaani ni mijegeje mwanzo mwisho. Lakini katika makumbusho hayo pia kuna barangumu ambalo walikuwa wanalitumia katika kuwasiliana katika matukio mbalimbali yakiwemo ya hatari, mikutano pamoja na sherehe. Katika makumbusho hayo kuna vitu mbalimbali vya kale vikiwemo mafiga ya mawe, kiko, kuna majembe ya kale. Lakini pia kuna chungu kikubwa sana kilichokuwa kinatumika kuweza kuhifadhia mazao kama vile karanga na kugundulika mwaka 1980 katika eneo la Mputa baada ya mkulima mmoja kukiona wakati akiwa analima katika shamba lake. Kwa mshangao mkubwa, mkulima yule alikigonga chungu hicho na alipokiangalia akakuta kuna karanga nyingi sana zimo ndani yake. Hata hivyo, inaaminika chungu hicho kilikuwa kinatumiwa na mke wa Chifu Mputa wa Songea. Lakini pia ukiingia ndani ya makumbusho hayo ya vita vya Majimaji, pia kuna picha mbalimbali ambazo zinawaonesha wapigania uhuru wa kwanza akiwemo hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, marehemu Mzee Rashidi Kawawa. Picha za tukio la muungano wa Tanganyika na Zanzibari kuwa nchi moja ya Tanzania na machifu wa Kingoni na vitu vingine vingi sana. Ukizungumzia namna machifu hao walivyonyongwa na wakoloni, Mzee Mteso anasema awali walikamatwa machifu 48 na baadaye walikamatwa wengine, ambapo idadi kamili ya machifu walionyongwa na kuzikwa katika kaburi moja ilifikia watu 68, ambapo walinyongwa kwa kamba na kuweza kuuawa. Kati ya watu walionyongwa ilikuwa, mzee anasema kati ya watu walionyongwa babu yake alikuwepo. Anasema kuwa kuna umuhimu wa Watanzania kutembelea makumbusho ya vita vya Majimaji mjini Songea ili wajifunze mambo mbalimbali ya kale na kuona kumbukumbu nyingi za kale ambazo ni sehemu ya utalii wa ndani. Kwa upande wa Mzee Joakim Ngonyani ambaye ni miongoni mwa wazee wanaounda Baraza la Makumbusho ya Vita vya Majimaji, mila na desturi, ukizungumzia namna mashujaa hao walivyonyongwa na Wajerumani, anazitaja sababu zilizowafanya mashujaa hao kunyongwa, ambapo Mzee Ngonyani yeye anabainisha. Ndio maana waliamua kuwashambulia Wajerumani kwa mikuki na mishale wakidanganywa na Omar Kinjala kwa kutumia dawa ya majimaji ambayo haikuweza kusaidia. Unajua Wajerumani walikuwa wakatili sana na babu zetu hawakupenda kutawaliwa kwa sababu walipigwa viboko kazini, walipigwa viboko mashambani, walipigwa viboko barabarani au wakichelewa kulipa kodi. Walifanyishwa kazi bila mishahara au kulipwa ujira mdogo sana. Mzee Ngonyani aliweza kuzungumza na kusema yote hayo waliweza kufanyiwa Waafrika. Mzee huyu anaongeza kuwa Wajerumani hao walibebwa kwenye machera na babu zetu walipokwenda safarini, na kwamba wazee wetu walikuwa hawana kabisa uhuru wa kujieleza wala kujitetea. Hivyo ili kujitawala waliamua kupigana na Wajerumani hao ili kujenga himaya yao wawe huru. Akibainisha namna ambavyo waliweza kunyongwa wazee hao ambao wanastahili kuitwa mashujaa. Mzee Ngonyani anasema unyongaji ulifanyika Februari 27 ya mwaka 1906 na Machi 20 mwaka 1906 na April 12 ya mwaka 1906 katika eneo la Mahenge mjini Songea, ili siku ya kunyonga watu wengine wengi walikusanywa, kwani wakasimamishwa mahali ambapo waliweza kuwaona wanyongaji na waliokuwa.
Ili na wao wasiige jeuri na wao wasiige jeuri ya wazee wao kwani na wao wanaweza kunyongwa hivyo ili waone ukatili ule waliletwa na wao wasiige jeuri ya wazee wao kwani na wao wanaweza kunyongwa hivyo hivyo.
Anafafanua mzee huyo kuwa wanyongaji anafafanua mzee huyo kuwa wanyongaji hilo waliletwa katika eneo kila mmoja minyororo, wakiwa wamefungwa kila mmoja minyororo Mzee huyo alizidi kuzungumza kwa kusema kwamba kwani na wao wanaweza kunyongwa hivyo hivyo.
Anafafanua
Mzee huyo alizidi kuzungumza kwa kusema kwamba wanyongaji hao, lakini wanyongaji hao waliweza kuletwa katika eneo hilo wakiwa wamefungwa kila mmoja minyororo mikubwa sana, na katika eneo hilo waliweza kunyongwa hadi leo kuna nguzo kubwa mbili zilizoweza kusimikwa pande mbili wakati huo. Anabainisha zaidi na kwamba kila kitanzi kinammaliza mtu.
Na chini ya nguzo hizo kulikuwa na ubao uliowekwa juu ya nguzo fupi nne toka katika mnyororo ule mkubwa sana, na wakasimamisha juu ya ule ubao, wakawapachika zile kamba zilizokuwa zikining'inia, kila mmoja na kamba yake, huku wakiwa wamewafunga kamba mikono yote miwili, na nyuso zao zilikuwa zimefungwa vitambaa vyekundu ili wasiweze kuona nani anawatizama, kitu gani kinaendelea. Ili kuwasitiri utupu wao, Mzee Ngonyani anasema wanyongaji hao walifunga shuka ndogo ili kusitiri utupu wao, ikawa inaning'inia kwenye vitanzi mpaka walipoweza kukata roho. Baada ya mashujaa hao kukata roho katika mateso makali sana, wauaji hao waliondoa miili hiyo na kuweka kando katika sehemu hiyo walioweza kuwanyongea. Na kwa sababu waliwanyonga watu wanne kwa wakati mmoja na kufanya siku ya kwanza, yaani Februari 27 ya mwaka 1906 kunyonga watu 40. Hata hivyo, mzee huyo anasema mashujaa walioweza kunyongwa katika kitanzi walikuwa ni 68, waliokufa gerezani kabla ya kunyongwa walikuwa ni wawili, waliopigwa risasi kuonyesha nguvu ya risasi walikuwa ni watano, na kufanya jumla ya mashujaa kuuawa kikatili sana.
Wa vita vya Majimaji na hata gereza lililoweza kujengwa na Wajerumani kwa kutumia miti lipo hadi leo.
Akizungumzia namna mashujaa hao walivyoweza kuzikwa katika kaburi moja, mzee huyo anasema kaburi kubwa liliweza kuchimbwa na wafungwa kwa mwezi mmoja tu katika eneo la mashujaa mjini Songea, ambako ndipo limetengwa eneo la kumbukumbu ya mashujaa wa vita vya Majimaji, na hata gereza liliweza kujengwa na Wajerumani kwa kutumia miti lipo lipo hadi leo.
Anabainisha zaidi kuwa maiti za mashujaa walionyongwa kwa siku moja ililazwa. Mzee anabainisha zaidi kuwa maiti mzee anabainisha zaidi kuwa maiti za mashujaa
Mzee anabainisha zaidi kuwa maiti za mashujaa walioweza kunyongwa kwa siku moja ililazwa katika kaburi hilo kiubavu bila sanda ili kutoa nafasi kwa maiti nyingine. Siku nyingine walioweza kufukiwa wote waliweza kufukiwa kaburi moja. Hata hivyo, anasema chifu wa Wangoni Nduna Songea Mbano hakuzikwa katika kaburi hilo moja na wenzake. Anasema hali hiyo ilitokea kwa sababu chifu wa Songea Chifu Mbano alikuwa ndiye jemedari mkuu wa jeshi la Wangoni na alikuwa ni hodari sana, asiyeogopa lolote. Kwa hiyo Wajerumani walitaka abakie ili wamtumie kwa malengo yao, anyongwe kama walivyoweza kunyongwa ndugu zake, na kiwiliwili chake kikazikwa katika kaburi la peke yake ambalo mpaka leo hii lipo. Eneo hilo la mashujaa wa vita vya Majimaji limebaki kuwa kivutio kikubwa cha wageni kutokea mbalimbali. Eneo hilo la mashujaa wa vita vya Majimaji, eneo hilo la mashujaa wa vita vya Majimaji limebaki kuwa kivutio kikubwa cha wageni kutoka mbali kuja kujionea na kujifunza mambo mbalimbali, lakini wazawa wanapafanya sehemu hii kuwa sehemu ya matambiko ya kimila, hasa pale wanapokumbwa na majanga mbalimbali. Lakini ukifika Songea, kama haujafika katika makumbusho hayo, ukashindwa kufahamu historia na utamaduni ambao wa Afrika tulikuwa nao, itakuwa umekosa vitu muhimu na uhondo mtamu sana kuhusiana na historia ya vita vya Majimaji na machifu wote na vimbwanga vyote walivyoweza kuvifanya. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu na makala mbalimbali kila siku, ungana nasi kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Na huo ndio ufupi tu kuhusiana na historia ya vita vya Maji Maji. Enjoy kuwa nasi kila siku, tunakupenda sana. Wazungu wenzetu wanasema we love you. Bye bye.